Na sasa tuelekee kule nchini Marekani, hususan katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, ambako wiki ijayo Tanzania inatarajia kuwasilisha na kuvitetea vielelezo vyake vilivyoambatana na andiko ililowasilisha mwezi Januari mwaka huu, ikidai eneo la ziada la kiuchumi baharini mbele ya Kamisheni ya Sheria ya Masuala ya Bahari ya Umoja wa Mataifa.
Kikosi kazi kilichoandaa andiko hilo na vielelezo kimeshawasili mjini New York nchini Marekani tayari kwa kazi hiyo. Kutoka New York Marekani, huyu hapa mwandishi wetu Suzana Mungi.
Ujumbe wa Tanzania umeshawasili hapa mjini New York nchini Marekani, tayari kabisa kujitokeza mbele ya Kamisheni ya Sheria ya Masuala ya Bahari ya Umoja wa Mataifa ili kuwasilisha vielelezo vyake na kulitetea andiko lake iliyowasilisha Januari 18 mwaka huu mbele ya kamisheni hii, ikiomba eneo la ziada la kiuchumi baharini la kilomita za mraba 60,000. Ndani ya ofisi ya ubalozi wa Tanzania mjini New York, ujumbe huu unakaa kujiridhisha juu ya kile ilichoandaa. Mbele ya Waziri Ramadhan Abdallah Shaban, waziri wa maji, ardhi, makazi na nishati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ujumbe huu ukiongozwa na mwenyekiti wa kikosi kazi kilichoandaa andiko hilo, Profesa Evelyn Mbede, ukaeleza juu ya kile ambacho mpaka sasa kimefanyika na kinachotarajiwa kufanyika.
Sasa hii hapa ni top of basement. Hizi huku zote ni sediment. Kwa hiyo tunaweza tukaonyesha kwamba hizi sediment unaweza ukaziona kutoka ufukweni na bado unaweza ukaendelea kuziona unavyozidi kuendelea ndani baharini mpaka mashariki kuelekea baharini, na pia unaweza kuona structures kama hizi downlapping pattern. Hizi structures zinaonyesha kwamba transport direction ya sediment ilikuwa inatoka huku kuelekea huku. Hicho ni kigezo muhimu kwamba nchi kama haiwezi kuprove hiyo natural prolongation inaweza isiwe na haki ya kupewa, na kama nchi haina proof ya namna hiyo itakuwa vigumu kudhihirisha kwamba wanayo right ya kudai hilo eneo huko bahari.
Wajumbe hawa wa kikosi kazi wakamweleza Mheshimiwa Ramadhan Shaban Abdallah juu ya wasiwasi wao juu ya kuandaa wataalamu wa baadaye watakaoendeleza kuligombea eneo hili. Lakini kibaya zaidi wakasema ni kukataliwa kwao kuyapima na kuyatafiti baadhi ya maeneo. Kwa hili Waziri Ramadhan Abdallah Shaban hakukaa kimya, akaomba onge.
Chanzo chake ni haya mambo madogo madogo ambayo tunakubaliana katika siasa, lakini watendaji hawataki kuyafanyia implementation. Hilo tatizo letu basi.
Tarehe 7 Agosti ndio siku Tanzania inatarajia kutokea mbele ya kamisheni hii. Ujumbe mzima ukiongozwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Profesa Anna Tibaijuka. Kutoka New York nchini Marekani, mimi ni Suzana Mungi.